Success looks good on Instagram. You know, money looks good when you're shining, but no one shows you the pressure. No one tells you how difficult it is. No one shows you how stressful it is behind the camera. Let me show you how difficult it is to be a youngest CEO in Kenya. You don't just shine. There are sometimes you cry. I mean, it's not easy. I'm going to show you raw and uncut. Welcome to our YouTube channel. My name is Martin URBANWHEELS, and this is URBANWHEELS Family. Welcome. Siende huko nanuka jasho mtu wangu, unasikia? Hmm? Usijali, mi napenda kunukia vizuri mtu wangu. Ya mwisho, ya mwisho sasa, promise. Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Ah. All right. Okay guys, let's go to work. URBANWHEELS CEO. Stella. Hey, hey. Sasa hey, wasichana tu manzi, kazi yao ni ngumu. Huyu kila siku tu ananichelewesha. Wewe. Haya, utakuja na Suzuki Alto. Wala tuende. Ndo huyo ndo wako. Kaone.
Perfume yangu iko.
Perfume huko na perfume. Twende kazi babe. Ah.
Wewe usinirekodi.
Kaone. Let's go to work bana. Na huyu kazi ni kunichelewesha tu kila siku. Lete key.
Guy.
Guy. Ona huyu ameacha nini ya lift. Hey my God. Kwambia, so I think it's saini 10:16. Tulifaa tukue kazi by 8. Lakini mambo imekuwa mingi, huyu ndiye amenichelewesha guys. Kalunda. Amazing sana.
Hello guys, subscribe.
Muone. Amazing sana. So guys, manzi leo nataka nionyeshe kazi vile si ukua. Sasa naenda kwa ofisi ya Roysambu. Kuna gari zinafaa ziwekwe tracker hapo, kuna gari zinafaa zitengenezwe. Nione progress vile kuko, alafu tuende ofisi ya Kiambu Road. Let's go down.
Hujaambia?
Nini yo?
Leo ni siku ya kulipa wenye magari.
He, wacha ni stress, pesa hakuna mtu wangu. Hii mwezi imekuwa ngumu sana.
Ingia hapo ukione.
Leo tuko na huu mnyama. Kai, sasa hii gari ilipata wapi matope mingi hivi aki?
Kipande kwa kupa.
Wale sitawaipitia huko tena. Sasa ona. Anyway, sawa tu.
Abani.
Acha tuende tukatafute pesa.
Basi leo nifungulie bila nifungulia.
Sikia haka leo simfunguli. Na mbona una mic babe by the way? Ingia tu ni sawa. Whew. Twende tukatafute pesa. Nakwambia this is the hardest week of the month ama for every CEO manze. Saa hii watu wanafaa walipwe mshahara, magari hazijalipwa ama kuna zenye hazijalipwa, kuna rent.
Let me tell you Marina.
Unajua watu wanaonanga success tu huku nje ukishine wanadhani ni rahisi hivyo. Me I have like a million bills to pay manze. Kila mtu ananitegemea.
Kuna watu wanategemea pesa.
Wa? Sijui ehe. Acha nipigie nani?
Eh?
Nipigie Alex. Alex sasa.
Tunaenda hivi Roysambu.
Si lazima tuende.
Iko wapi mic yangu wewe kijana? Unajua mimi ni YouTuber. Eh?
Kwani namba ya Alex haingii jamani?
Acha nimcall na simu yangu.
Ehe.
Sana. Sasa akifinyiwa hapo alafu anasema uti amegongwa na gari. Stupid.
Na mbona nataka kuingia hivi magari?
Ona huyu mwingine na yeye. Guy. Haki hizi barabara zenu za nini?
Mm? Unataka kuhama Kenya?
Mimi naona tu nihamie nini huko. Mm. Lakini mambo tu ni mingi. Ona karibu alimwe.
Kai.
We, kwambia Nairobi. Hey, guy. Haki Nairobi kama hujui kuendesha gari ama uko careful, utapita na watu alafu gari ichomwe.
Eh. For no reason.
Na ni carelessness tu ya watu. Yeah. Huyo naye, huyo mtu wa traka sijui ataekea hapa ama tuende tu.
Nishamaliza hiyo.
Ashamaliza?
Mm.
Ndio hawa makanjo. Sasa wanaenda wapi? Hawa wanaenda kusumbua tu watu Nairobi. Ndio hawa.
Ni ule mzee.
Kai na wameshika watu.
Hello, hello boss.
Yes, Alex.
Yes?
Ni aje?
Poa sana.
What's going on?
Tunangoja Prado iwekewe nini?
Nini yo?
Tracker.
Oh. Alafu hiyo ingine imewekwa.
Eh, hiyo ingine imewekwa imeisha.
Okay. Gari ngapi ziko?
Pia nimepeleka E-Note iko imeenda kubadilishwa brake pads. Kuna KDT Fielder, kuna DF, KDM Fit.
Eh. Fielder haikuenda kwani jana?
Hiyo Fielder hata haiwezi enda, imagine.
Kwa nini?
Situation yake ni mbaya sana. Wewe kuja ujaribu.
Mm.
Sijui kama Lilian anasema ni next week, hiyo itatuumiza sana.
Ati anasema?
Amesema next week ni better KDS.
Sister anasema, investor amesema next week.
About KDS, KDS tire.
Next week ndio?
Alishare nini screenshot ati itafixiwa next week.
Gari gani yani?
DT.
Fielder.
Eh,
Wala la la la.
huwezi convince Lilian ifixiwe juu hiyo haiwezi enda hivyo wala.
Unajua sasa sahii ni end month manzee, watu hawana pesa, wanataka walipe maloan, wanataka walipe ma rent. Unless tu tuone sisi kama tunaweza mfixia tutamkata next month.
Eh,
Sijui sasa.
maybe maybe.
But sijui kama tuko na hiyo nini sahii. Anyway, tuongee na hao wakina Jackie tusikie.
Eh,
Uongee na wao but nakuja.
sawa, kama unakuja acha nani akungoje.
Juu sasa hizo gari ni mingi zinataka, unaona traka zinafaa zilipwa, investors, hizo gari ziko na issues, kuna insurance ya KDS, mambo ni mingi.
E-note, yeah, and then E-note nimeongea na investor yule kijana amesema iangaliwe ifixiwe, so nimetuma Devi kwa Eriko juu kuna client kwa ofisi already anataka hiyo gari sahi.
Eh. Oh, sawa sawa.
Eh.
Haya. We, nakwambia ni kubaya mtu wangu. Saa hii we, anyway, sawa tu. Watu wanaonanga tu huko nje unasherehekea, hawajui the struggle.
Yule mtu wa pikipiki anafanya kazi gani? Anakuja hivi alafu anaenda hivi.
Si ni mtu wako. We, alafu nasikia njaa. Kwani sikukula? We, siuangalie mbele mzee. Wewe ako kwa simu bado tagongwa.
Hii yenye magongo already.
Uh-uh. Woi. Huku kunaitwa Roysambu. Kwambia watu wa pikipiki usipowapigia honi utashtukia ako hapo mbele yako.
Unampigia hivyo anadhani unamsalimia.
Eh.
Anaangalia number plate.
Rafiki yangu ule, rafiki yangu ule. Eh. Rafiki yangu huyo anakuja kunisalimia huyu. URBANWHEELS.
Advance.
Utapiga mimi aje? Eh?
Naweza aje?
Ile siku huku kuja.
Gani hiyo?
Ile ulitubeba pale chini, ukakuja ukatupeleka mpaka karibu station.
Oh, by the way.
Alafu ulisema utakuja ama ulisoti hiyo maneno?
Ah, mimi nilisort.
Ile mambo ya gari.
Gani?
KD?
Ukumbuki ulitubeba ukiwa unakula kalanchi yako hapo, ukatupeleka mpaka kwa gate.
Nakumbuka, lakini mambo ni mingi sasa, unajua mambo ni mingi. Ehe.
Iko gari ulikuwa unasema tukufuatilie, tukuandikie kwa kitabu alafu yajazwe abstract.
Eh. Eh. Oh, nilikujanga nikaongea na nani rafiki yetu hapo.
Huyo mwingine?
Eh.
Oh, kazi yangu ni brief.
Alafu mambo iko sawa?
Hakuna maneno. Haiko sawa. Haifanya kitu.
Nifanye kitu.
Eh. Kijana yangu ulipeleka wapi?
Na mugani?
Ile inasumbua watu sana.
Mugani ni wengi.
Hii Mluya hii.
Devi.
Devi.
Ah, Devi yako ni mtu wetu sana.
Ati anasumbua watu sana.
Ai, iko siku alikuja mpaka huko alikataa kusimama.
Eh.
Wacha.
Mpaka huko ndani pap. Ndio.
Eh.
Okay.
Tulikuwa mpaka huko ndani.
Wacha we.
020 20 730.
Eh. Eh. Mambo iko aje lakini?
Sasa wakati nilifika niko poa.
Eh.
Tukaingia kwa ofisi hapo, tukatatua.
Eh.
Akina nani walisema wameenda town.
Mambo ikaisha.
Hii jaluo yangu.
Mgani?
Natoka nani?
Marvin.
Marvin.
Marvin alienda tao.
Aliniambia alienda town.
Mnaongeanga?
Hata yeye alikuwa na issue ingine hapo, gari sijui mtu alichukua,
Eh.
Eh.
akaenda kagonganisha, wakaletana huko akakataa kulipa.
Eh.
Ile makeks ama nini?
Azela.
Ama
Kama Axela.
eh.
Eh.
Eh, noma.
Legend.
Sawa.
Sawa pamoja.
Tutaongea kabisa.
Nimeshukuru. Sawa pamoja.
Aya.
Haya.
Nakwambia hizi content zinanibamba. Wow. Sasa unasikia ukiwa CEO Kenya ama especially unawako kwa hii biashara ya magari, polisi lazima wakule vizuri, unaona. But you know polisi si wanyama, you know police are human beings.
Davina
Ni watu tu mnaongea mnaelewana, but si wote, kuna wale ni wabaya na kuna wale ni it's the fact by the way. But for me nimekuwa na interaction mzuri na makarao, sometimes tutakosa kuelewana but at the end of the day tutaelewana tu. Eh. Hey, kuisha mimi. Eh?
opposite park location.
Oh, so guys, tumekuja kwa ofisi ya Roysambu. Hiyo ofisi inakuanga hapa Lumumba Drive, Roysambu, opposite Pan Africa University. Ukikuja hapa utaona hii kibao imeandikwa. Na mbona tujaweka nini yetu hapa guys? URBANWHEELS kuonyesha. But ukiwa Park University kuna hii car wash na kuna hii building mrefu ya white. Unaingia na hiyo gate ni kama unaenda kwa hiyo apartment. Utaona tu URBANWHEELS. We. This is our Roysambu branch. Hapa ndio pia kuna garage na ndio huwa tuna park gari zetu. Derek, unasema nini? Derek aongeangi. Toa form bana.
Hapo niko.
He.
Umetengeneza gari?
Eh?
Umetengeneza KDT?
Ndio wale na road test ajue shida ni gani.
Oh.
Oh, ni huyu?
Yeah.
Eh.
Huyu nani hapo yeye?
Ah!
Director.
Unasema aje? Salimia Dan bana.
Dan.
Say hi guys.
Nani wewe anatusumbua sasa?
Tuko YouTube.
Hi guys, Dan.
Hi.
Uko aje? Uko fiti?
Say hi to our first call live.
Niko live by eh.
Ehe. Hakuna jokes.
Hi guys. Kujieni gari, kujieni gari.
Tusongeeni wewe before atupigie honi. Pia Alex akuje. Alex, hebu kuja. Shuka. Tumefika ofisini. Nasemaje ndugu zangu? Oh. Ah, unasemaje ndugu yangu? Mambo iko sawa? Amazing. Ehe. Hey. Hujaanza kazi mzee?
Bado, bado, bado.
Uko fiti lakini? Ehe. Eh. Mambo iko sambamba huku. Ah, Ben.
Mambo mdos.
Uko sawa?
Kabisa.
Mambo iko sambamba?
Lwalala.
Kazi iko sawa?
Lazima tufanye.
Unge waachi.
Unge bokere.
Amazing. Unasema aje my guy? Kule kitu? Amazing sana. Alex, how is everything? Guys, this is Alex, our operations director.
Kwa sawa sana.
Say hi to our fans.
Hi, hi everybody.
Uh-huh.
URBANWHEELS.
Yes.
All types of cars that you need tuko nazo kama Prado ndio hii sahi.
Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Waonyeshe.
Uh-huh. Ndio hii URBANWHEELS.
Kama ilikuwa URBANWHEELS hapa. Hakuna gari unaweza kukosa hapa. Just make a phone call. Hata choppers, si ndio?
Yes. Hata chopa ziko. Yeah, guys, if you ever want to talk to us, to collaborate with us, to discuss any business with us, you can reach out to Alex. He is operations director. Yes. Au sio Alex?
Ndio maanake.
This is our first YouTube video. We, kuja hapa nani? Na ndo ule. Nakuona. Nakuona wewe. Anyway guys, ndio hivyo. Tunataka hiyo gari ya kwa tracker. Alafu tuende Kiambu Road tupige kazi. Au sio? Yes. Tuende juu Dan tuone kunaendaje. Oh, Alex unasemaje, unafanyaje hiyo gari?
Nipeleke kwa ofisi. Wanaweka nini? Wanaweka tu tracker.
Oh.
Tracker tu alafu it's done.
Mambo live live. Sisi hii nakwambia sasa ni URBANWHEELS YouTube. Oh. Ai. Kalunda. Choma huyu. Never ever. It's in the car.
Guys,
Kasikie. Tenda na nani Kiambu Road akiko ofisi? Wewe lazima ubaki Roysambu, ona huyu. Wewe lazima ubaki kwa ofisi ya Roysambu.
unajua mtu akibaki huko vile anapiga kazi mingi.
Sikia huyu lazy girl.
Unaenda na hiyo Prado?
Unataka niende na Mercedes?
Yes, mambo.
Niambie mzee.
Pineapple
Lakini unauzanga sana bana. Unakula vizuri. Eh? Eh?
Sikujaribu tu.
Unauza aje sasa?
Bao bao.
Baumbao. Ah, tukule basi. Dan, utakula kitu? Hakuna wewe, hapana. Eh?
Wangapi? Tuanze na wewe.
Lakini si unifungie mimi nikule mayai kwanza.
Ngapi?
Moja tu. Huyu ndiye mdosi wangu huyu. Pe mayai ya pilipili mtu wangu, mayai ya pilipili bro. Guys, kuna baridi, kunataka kunyesha. Na imagine unaweza pata gari iko na leather seats, heated steering wheel, heated seats na iko na AC ya joto. Nini ingine unataka? Unakaa kwa kiti hapo unasikia joto yako amazing. URBANWHEELS tuko na gari zote. Na ni gari ndogo tu, si lazima ikuwe gari kubwa.
Yako tufuke.
Ah, sitaki hiyo.
Wewe lazima ukule matunda.
Mimi nataka hii.
Kwani nyinyi hamkuli fruits? Hey, Jackie. Jackie ni mayai tu. Jackie hiyo si ni ya tatu, ni ya nne. Sema ukweli. Wewe songa, unataka upewe mbele yangu.
Kweli si uko na hii?
Unataka mayai kwanza. Relax, okay? Sawa basi kuja upewe. Hakuna.
Eh? Salamu gani? Hey. Yes.
Wewe, mi ndio number one. Guys, ona huyu, haizi tulia.
Ni kama walienda mzee.
Hiyo iko na pilipili, eh?
Si walienda?
Nani?
Eh.
Ah, wewe wacha.
Hujalipa? Si unanilipia?
Unawezaje mpea mbele?
Hey. Analipa.
Huyu ndio tajiri yetu. Guys, acheni kule mayai. We. Huu na pilipili.
The whole CEO anakulanga mayai kwa street.
Ule ni msema mayai. Mwite umwambie agonge mbili.
Hii yangu sasa ifike hata tamaa itaisha.
Nairobi.
Hebu nisikie hapa niondoke.
Hii ni ya nani? Hii ni ya huyu.
Sika
Nishike aje? Oh.
Dan.
Nashika hadi Damu ulikataa kunipea mic.
Dan, utakula mayai ama unataka samaki?
Ndio hiyo hapo hapo. Nini?
Mayai ni tamu. Gai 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 gai. Ilikuwa inabadilishiwa brake pads. Tuone kama imeisha. So unaona ni mwisho wa mwezi, huwezi ambia investor ajilipie vitu kama hizo, lazima umlipe pesa yake na bado umtengenezee gari sababu anataka kulipa loan. I mean, issues ni mingi, bills ni mingi, na yeye anaona kampuni ni kubwa imeshika, so ana expect umsaidie, na of course lazima tu umsaidie, but anyway, we acha tuone vile tunafanya. Mechanic wetu ndiye anafanya, alafu niko njaa guy. Tunafaa tukunywe kanini kachai. Guys, it's not easy by the way. Usidhani ati ni kurahisi huku nje. But kazi tu ni lazima ufanye. Mtu wa pikipiki tu. Fala. No one is coming to save you. You have to work. You have to work hard. Huyu jamaa wangu anaitangwa Eric. Yeye ndiye alikuwa ananitengenezea gari yangu ya kwanza. Nissan Note. Hiyo gari ilinisumbua guy. We. Nariza alinidanganya, lakini acha nitampigia baadaye. Kijana muongo sana. Tutapita huku kweli? Ona tu vile kunakaa. Guy, huku hatuwezi pita walai. Wala la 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 la. Kwani wako wapi? Acha niwapigie.
Hello?
Kwani uko?
Hapa kwa Eriko.
Huku kumejaa hivi?
Eh?
Oh, nimeona, nimekuona.
Na kuna matope.
Ndio naona kuna matope sana. Unaishi huku?
Si hata naishi kwa hiyo apartment.
Sawa. We, kuna matope. Kuna Roysambu manze. Devi. Ndo wako Devi. Ndo wako, ndo wako. Ndo wako.
Ah. Sema je mzee mzima? Uko fiti?
Form ni gani Devi? Kazi iko sawa?
Kazi iko sawa kabisa. Nafanya service hapa. Pana pale gari ziko wapi?
Mzee mzima.
Naomba aje?
Mr. Dan.
Subiria tu. Niko na mkoko nataka kupita kidogo.
Wala. Ehe.
Kuja hivi.
Nirudi nyuma? We. Acha tu tuende hivi. Tarararara. Acha tugeukie pale.
Na huku kuna matope.
Kuna matope, nitapitia kwa maboys wangu pale wanioshee chini. Siwezi enda na gari yangu ikikaa mafi hivi. Nikuja hivi? Ah. Maboys wangu hawa. Kujani, kujani msikie vizuri. Ah, mambo sambamba, si ndio? Au sio?
Semaje Riko?
Safi safi.
Nipe mtu bana nifanyiange hii kazi.
Si uliniambia utakuja tubonge.
Ndio mimi.
Sasa naona nini hivyo?
By this tafutie mechanic bana.
But serious. Niko naye.
Eh.
Eh. Ama siku ile utakuwa area hapa hivyo niambie tukuje hivyo.
Kweli?
Eh, hiyo ofisi hapa ama
Eh, na nafasi tunaweza pata place.
place yenye na nini?
Eh.
Tiane kukatoa.
Juu nataka place tu yangu binafsi. Pale kuna mambo mingi.
Ah.
Pale kuna conflicts mingi sana. Tusaidiani manzee.
Acha nakuja.
Mimi nataka tu tukue na place. Na hapo tutakula fit, unajua tuko na gari ngapi wewe?
Si ndio nakwambia afadhali tu nini.
Eh? Tunajifanyia service, tunatengeneza board, like gari zetu peke yake ziko na revenue ingine hata siwezi kuambia.
Aha.
Wallahi juu.
Wewe
Hii lining inapiga kelele. Swachi angaliwe.
acha nitakwambia naje. Oh, wachikio nini linings ni sawa sawa.
Mimi nakwambia tutakula fiti Eriko.
Ehe.
Wallahi tena.
Hiyo takuja tuongee.
Si ndio?
We need not to talk now.
Vizuri. Ile tigo.
Kabisa, yani ni sawa toka Kesira.
Sawa. Ah, okay.
Pamoja.
Devi, wacha mimi niende.
Sawa, wewe kimbia kazi.
Sawa, tutaongea.
Haya, baadaye.
Haya.
Acha hii angaliwe.
Haya.
Papa. Hello.
So guys, tunataka tukue na garaji yetu tu binafsi. Tunafanyia paintwork, mechanical. Place haina mambo mingi. Au sio? Wo ho ho. Kigari yetu najua imechafuka. But naenda kusupport maboys wangu pale juu. Sasa tunaenda Kiambu Road. Dan kama Dan.
Kutafuta chai.
Eh, chai ni muhimu Dan. Kwanza vile kunanyesha sasa tutaenjoy mtu wangu. Wa. Lakini mimi nataka chai, sasa napenda chai ya kibandaski.
Ndio.
Chai ya na ile chapo moto mtu wangu. Wa.
Kuna base ingine
Hebu tafuta base Dan bana.
kuna base ingine tumeenda lakini.
Eh, kakibanda fulani hivi kachai tu mandazi. So, sasa tuende tukunywe chai ama tukunywe kasupu na kapilipili.
Kila kitu.
Hizi chapo zote, mayai, nyanya, nini, ugali, kila kitu.
Kila kitu ni
Nini? Unaona vile niko smart, hata huwezi niambia.
Ah, uko smart. Na mama umemwacha hapo unatembea peke yake.
Ah! Amekataa.
Amekataa aje?
Ako kazi.
Ati ako kazi.
Si nimeepa.
Sasa leo tukule nini? Leo tukule kila kitu.
Leo nataka kuna nini by the way?
Sasa kuna
Karoti.
The best. Hii ndio Kempinski yangu. My 5 star.
Penari matumbo mbili na sukuma. Kuna matumbo, kuna ndengu, kuna rice, kuna ugali,
Eh, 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 eh.
Kidogo.
chapati.
Kanyama hivi kasupu.
Eh, iko karibu.
Supu kwa wingi.
Karibuni.
Sawa. Mimi nataka kukunywa. Unajua sasa ni guys, msini judge, ni saa 5 but nataka kukunywa kasupu, kanyama hivi na kaugali. Ah, ama nikule rice. What? Rice. Supu na rice. Dai nitalipa
Ah, chai. Chai na chapati.
chai chapo, chapo moto.
Ah ah.
Sawa.
Unaona sasa unataka nikule breakfast. Nikule lunch na ni breakfast.
Ama nikule chapo. Mnaona guys eh? Kadhufu, kapilipili hapo. Aki msinijaji. Najua ni asubuhi. Najua kina Wambua wakiona watacheka. Shakuwa YouTuber. Niwapate mnacheka nyinyi.
Alafu kuna kitu nilikuwa nimepost juzi nikisema imagine people won't do you, you do you.
Kweli eh? 5 star. We. See guys. See? Ooh. Dance, uanze na hii. Haki imeweza.
Ndio shughuli.
Ile kitu inanifurahisha ni vile nini na bei.
Waambia biashara haikuangi rahisi. Sasa nasikia oh, kuna customer ashalipa gari. Ah, mara anataka kurudishiwa pesa. Oh, sijui hataki kupigwa picha. Eh? Mara anakaa weird, sijui nini. Ai! Jameni. Kazi ni wamesema hawamtrust kabisa kabisa.
Wamesema hawamtrust kabisa.
Acha tuende tusikie Jackie wanasema aje, then tuchomoke.
Ndio amuonyeshe. Acha niende. Acha niende. Joel aliniambia anaishi kwa Airbnb but he has his own.
DJ Riz. Tunaenda zetu kazini. Ndio huyu muongo. Riz.
We,
Ah, wewe ni muongo bana. Form?
Eh, wacha ni uko area.
Sikia kiongo, hiki ni kiongo.
Kenya sinakaa mtu saa hii.
Uko wapi wewe?
Niko Kasa.
Mimi niko kwa ofe bana, usikuwe hivyo.
Acha nikuje Kiambu Road.
Eh, kuja na kitu.
Ah, acha niangalie kitu mapande.
Uko nayo?
Ile nilikuwa nayo iliisha.
But huwezi kosa ingine.
Labda ni
Finally. We, tangu asubuhi bana. Sasa ndio tunafika ofisini. But anyway, tumekuwa kazi. Tumekuwa kazi. So guys, hata nyinyi mmeona, si eti tunakataanga kuchukua simu. Tunakuanga busy sana sana sana. Meetings, job, hapa na pale. Alafu pata niliacha kifunguu guy. 9 Park Square Mall, Kiambu Road. So this is where our other office is. We are closed for now. Haya, karibuni jamani. Karibuni. Aha. Au sio? This is my office. This is our reception. Kitaka kunywa kakitu. Haya jamani, basi karibuni ofisini kwangu. This is my humble office. Hapa ndo mimi huchukua simu zenu. Oh, it's very comforting. Nasikia fiti manze.